Nifahamu ninaitwa mwinjilisti na ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, Daudi Mahenge. Ni kweli sijajaliwa sana kipaji cha kuimba, lakini kwa sababu mimi ni mhubiri, kwa hiyo huwa najua namna ya kuimba kwa jinsi ninavyoimba kadri Mungu anavyonijalia. Kama unavyoona hapa ni sehemu ambapo nafanyia kazi, ni kampuni. Pia licha ya kuwa nafanya kazi, Mungu alinibarikia kazi hii, ni sehemu ambapo ninachuma riziki. Lakini licha kuwa nikipata pesa ndio kama hivi natumia nguvu yangu kupeleka kwenye Injili, wakati mwingine natumia nguvu yangu kwenda kutolea nyimbo. Na kipindi wakati naigiza pia nilikuwa kwenye kampuni hii, nilikuwa natumia nguvu zangu kwa ajili ya kupeleka uigizaji. Unajua mimi kwenye mambo namshukuru Mungu kwanza kabla ya yote, ameniokoa nikiwa bado mwigizaji wa movie. Huko mkoani kwetu, mimi kwetu ni maarufu kidogo na ninafahamika, japo wewe kama wewe unaweza usinielewe sana. Lakini kwetu Iringa huko Njombe wananijua mno, na nilikuwa mwigizaji na madirekta wengi wananifahamu, na ndio maana sipati shida hata saizi ambapo Mungu ameniokoa, sipati shida na sioni aibu. Mimi uinjili nahubiri sokoni, nahubiri stendi, nahubiri mitaani, kwenye nyumba kwa nyumba na sehemu mbalimbali. Hata ofisini kwangu hapo ukija, wafanyakazi nahubiri, kwa sababu mimi nimejawa neno la Mungu kila wakati natamani kuhubiri, na ndio kazi Mungu aliyonipatia. Kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka kusema. Unajua Mungu akikuokoa ukiwa mwigizaji, ule ujanja ujanja ule ambao nilikuwa nao. Unajua kuna wengine tumeokolewa tukiwa wajanja sana. Tukiwa wajanja wajanja mwingi, tulikuwa tunaimba nyimbo sana. Lakini ule ujanja ule sasa nimeugeuza na utumia kwa Yesu. Yaani ndio maana vijana hawaruki kamba mzee. Nikikutana vijana na wanavuta bangi, oya mimi navuta bangi, naambia mwanangu hapa uchomoki. Yaani kwa Yesu namleta. Wengine oh mimi sijui na rasta, nikamwambia wewe nisha nyonga dread mimi kichwa changu hichi. Kwa hiyo rasta nafahamu, bangi najua. Kwa hiyo huwezi kunidanganya kitu, huwezi kunidanganya kitu. Kwa hiyo ndio maana Mungu aliponiokoa alinipa hii kazi, alijua hii kitu ninakiweza na naweza nikakifanya. Lakini nataka jambo moja la mwisho, nataka nikwambie kwamba mimi nakushauri wewe uliye kijana kama mimi, kama bado ni mwigizaji, sawa, sio dhambi kuigiza, lakini nataka nikwambie ni heri ungeigiza mambo ya Mungu au ni heri ungefanya mambo ya kimungu ambayo yangekupa faida, kwa sababu kinachofanyika ni investment, yani kitu ambacho tunawekeza. Hatuwezi kujua saizi unawekeza movie za kidunia, lakini haziwezi kukupa faida. Tunachotakiwa tuwekeze kwa Mungu. Mungu anaweza akatupa thawabu mbinguni. Na nyakati ambazo tuko nazo sio nyakati rafiki, sio nyakati rafiki kabisa, kwa sababu wengi tunaposema jehanamu wanachukulia mchezo. Biblia inasema jehanamu ni mto kama moto. Hebu imagine kwamba mtu anakutupa kwenye mto kama moto, yaani ni bahari ya moto, kiasi kwamba moto huo sijajua ni wa rangi gani. Achana na huo moto wa Sodoma unaosoma kwenye kitabu cha Ufunuo, tunasoma maeneo mbalimbali. Moto huo ni wa milele, ambapo ndugu yangu ukiingia kamwe hautoki, unasaulika. Hivyo ogopa kitu cha milele. Wewe unakaa miaka mingapi? Lakini kitu cha milele ni kitu cha ajabu na cha kutisha mno. Biblia inasema ndani yake kuna funza. Hao funza hawafi. Tambua hicho kitu, funza huyo hawafi. Watakuwa wanaingia kwenye kichwa chako, wanatoboa, wanaachia sumu ndani ya kichwa. Halafu unapata maumivu. Biblia inasema kila mlio utatoa. Hivi imagine kwamba kila milio tutatoa mle ndani, tunaruka na jamaa watoto. Mungu haangalii sura. Unajua mwingine ni maskini, lakini Mungu hatapendelea. Kuna wengine ni vipofu kabisa, wamezaliwa, wengine viwete. Usipompokea Mungu, kama utakataa kukaa ndani ya Kristo, nataka nikwambie ndugu yangu, ni hatari mno, tena ni hatari mbaya ambayo inakuja. Ndio maana Yesu anasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Ni jambo la kutisha sana ambalo liko mbele. Unajua hata Biblia yenyewe inaogopa, yaani Mungu aliyoandika mwenyewe anaogopa, anasema ni jambo la kutisha hata dunia, yani tangu imeumbwa misingi ya dunia na haijawahi tokea. Yani kama tunafahamu Sodoma, hicho ni cha kitoto. Huo moto kwa kawaida ni kuelezeka hauelezeki. Kila lugha na jamaa tutakaa pale. Na ndugu yangu nataka nikwambie, jiandae, jitengeneze safari yako. Tupambane, sisi ni wanajeshi, tupambane na dhambi tunavyoweza. Ni kweli uzinzi unaweza kwa kung'ang'ania, sawa, ulevi kwa kung'ang'ania, lakini wewe ni mwanajeshi, pambana. Unajua, ngoja nikwambie kuna kitu kimoja, asante Roho Mtakatifu amenikumbusha. Unajua wanawake, naanza na nyinyi wanawake. Ni rahisi sana kupambana na chunusi, lakini wanashindwa kupambana na dhambi ambazo zinaota ndani yao. Wanashindwa kupambana na hicho kitu. Lakini ndugu yangu